Baby, baby, I'm sorry. Na maongezi na wewe.
Toka hapo.
Najua ila ni muhimu sana.
Tuongee tu kwani hapa sikusikii.
Ingekuwa vizuri zaidi ungeinuka, ila kwa kuwa umehitaji niongee ukiwa hapo hapo ni sawa.
Maongezi ya msingi, maongezi gani? Maongezi ya msingi ya mtu yake unaanza kuongea masuala ya msingi.
Mume wangu, tangu niingie kwenye ndoa umebadilika sana. Umekuwa tofauti sana na mwanzo. Kabla hatujawa kwenye mahusiano ya ndoa ulikuwa unanijali, unanipa kila ninachohitaji kwa wakati, hasa pale ninapokuwa nahitaji kwenye mavazi unanunulia na kuniletea zawadi, na ulikuwa unanijali kwa kila kitu. Alafu licha kikubwa ambacho umebadilika kinaniumiza ni mapenzi yako kwangu, hasa tukuwepo hapa unakuwepo au nipe kile ninachostahili au nifikishi pale ninapohitaji kwenda.
Wewe una matatizo gani? Wewe mavazi una? Kwenye begi lako kuna nguo ngapi? Sababu unajua kuna vitu vingine sio vya kuviendekeza. Una nguo vijola hivi unavyo zaidi hata ya 50, magauni unayo, mashati unayo, vilemba unavyo. Wewe unataka nguo kila siku, nguo gani unataka wewe? Wewe unataka nguo ipi? Wewe unatembea uchi? Unatembea uchi wewe?
Basi nakuomba ongea taratibu na mimi,
Unajua unanichanganya kwa sababu unavyoniambia unataka sijui sikununulie nguo, sijui sasa hivi nimebadilika sikununulie nguo. Wewe mtoto mdogo mpaka nikununulie nguo labda kila siku kuu.
lakini kumbuka mimi ni mke wako.
Ni mke wangu ndio, na ndio maana nimekununulia nguo za kutosha, zipo kwenye begi. Unazo. Tu hapa kama una nguo mbili.
Mwanamke mahitaji yake huwaga hayasimami. Sio kwamba umenunulia nguo basi hamna kitu kizuri unachohitaji tena.
Sasa unachokitaka sasa hizo ni anasa, kwa sababu haiwezekani nisha kununulia nguo nyingi. Wewe unasema bado hujalizika na zile nguo. Sasa utalizika na nini tena? Kwa sababu wewe inaonekana hata nikichukua sasa nani container zima la nguo nikiweka hapa bado utataka kuna nguo zingine utapishana nao bado utaiona, utaitaka tena. Sasa haya ni matumizi mazuri ya hela na maisha yetu tunatakiwa tuendelee.
Okay, na kuhusu mapenzi unayonipa sasa hivi, maana umebadilika pakubwa sana.
Mapenzi haya, wewe uli.
Tena sometime
Uli. Kula unakula vizuri. Maana mapenzi ni kula. Kujali ukiwa unaumwa. Una nani, una nani. Sometimes unakula dagaa, sometimes unakula maharage, sometimes unakula mchicha. Yote haya ni mapenzi ya mume. Nikiona samaki nakuletea. Wewe unataka mapenzi yapi?
ya kitandani umekuwa ni mtu ambaye unaninyima haki yangu kwa wakati, mpaka inanitia wasiwasi labda una mwanamke mwingine nje. Alafu pia mara moja kwa mwezi, na ukinipa hayo mahitaji si enjoy kama mwanzo kabla tujaingia kwenye ndoa. Umebadilika kiukweli, umebadilika nakwambia.
Kuna muda inatakiwa ubadilishe mfumo wa maisha. Mtu sio kwamba anakuzoea zoea tu. Alafu kitu kingine sio nini, nisikilize ninachokwambia. Kwa sababu wewe unachoonekana ni kwamba unapenda sana anasa kuliko maendeleo. Mtu anapokuja amekaa anawaza maisha, wewe unataka masuala ya anasa. Sawa, mimi nawaza maisha. Sasa hizi niko busy sana na maisha. Ndio maisha, unajua kwenye maisha vitu havitakiwi uvichanganye. Hususan swala zima la mapenzi ya ajabu ajabu. Sana sana anasa. Ushaona? Mimi niko busy na maisha, natafuta maisha tujue naishi vipi na kuwaje tajiri na kuwaje na hela nyingi. Wewe unataka anasa, naendekeza anasa.
Kwa hiyo huo ndio mfumo wa maisha uliobadilisha. Kwa hiyo na mimi nibadilishe mfumo wa maisha kwa mapenzi tofauti kwa mtu tofauti.
Unachokiongea unanikosea. Hivi unajisikiliza wewe? Unajisikiliza unachokiongea? Eh? Yaani umekuwa umenizoea, inafikia kipindi mpaka unaongea vitu vya kijinga mbele yangu. Unajisikia unachokiongea?
No baby, ila huo ndo.
Eh? Wewe unataka kunipa kesi, si ndio? Nionekane nimeua bila kukusudia. Nionekane nimeua kwa sababu ya hasira. Wewe unaweza kuniongelea hivi mimi?
No baby.
Eh?
Hivi kwa mfano mimi niko busy na maisha, natafuta gari. Ile gari ni ya kwangu mimi peke yangu. Unakuja unaongea upumbavu gani mbele yangu? Eh? Alafu hii inaonyesha sasa hivi umepata mwanamume mwingine. Kwa sababu ngoja nikwambie, ili ujue mapungufu ya mtu lazima umuone mtu mwingine aliyekuwa sahihi.
No.
Yaani kwamba sikia nikwambie, kaa kimya. Ninavyoongea natakiwa ukae kimya.
Hivi kwa nini wanaume mpendi kuambiwa ukweli?
Kaa kimya nikwambie. Ukweli gani unaongea wewe? Unaongea uasherati, unasema ukweli?
Mara ya mwisho mimi kuenjoy na wewe hapa kitandani ni lini? Sema.
Ndio maana nimekwambia natafuta maisha, niko busy. Masuala ya anasa anasa nimeyatenga kidogo, yana muda wake. Kwa sababu nikishapata maisha haya mambo ni yapo tu.
Hizo ni anasa. Nikienda kufanya na mtu mwingine utasema ni nini? Basi nahitaji kile ambacho nastahili katika nyumba. Nimechoka.
Naona unataka kunipanda kichwani. Okay. Sawa. Sawa. Mimi nimekuelewa. Nimeshajua wewe ni mtu wa aina gani. Na nimeshajua mpaka saa hizi kwamba una mabwana wengine. Ndio maana umegundua mimi na makosa. Na ndio maana umejua mimi siko sahihi. Subiri, usinishike. Kaa mbali, usinishike, usinishike.
No baby.
Huwezi kujua makosa ya mtu bila kumwona mtu aliyekuwa sahihi. Kwa hiyo tayari umeshanilinganisha tayari. Umeshakuwa na mtu mwingine ukanilinganisha ukajua kwamba mimi hapa kibamia, mwingine ndo mashine. Sawa?
No mume wangu.
Sawa. Au wanakujua leo waambie mimi nimekutoa kijijini, wao hawakujui. Alafu mimi hapa ndo nimekufanya wao wakuone. Bila mimi kukuoa wasingekuona. Ila leo unawapa heshima, unanitoa akili, unanitoa utu, unanivua nguo. Hapo unanikosea mbele ya chumba changu na malaika wanasikia wewe unavyoniaibisha. Sawa? Sawa. Haina shida.
Sasa mume wangu, kosa ni kukwambia ukweli? Imekuwa ni tatizo jamani. Au nisiseme nikamwambie nani? Au nitoke nje niende nikafanye ushenzi? Lakini bado nimekwambia mume wangu nahitaji wewe ndio unitimizie kila kitu.
Macho yako mtoto ukimwangalia unajua kabisa wewe unafanya ushenzi, umenisaliti mara 50 kidogo, hilo linafahamika, ndio umeanza kugundua mimi na makosa. Sawa. Mimi maamuzi nitakayochukua Mungu mwenyewe atajua. Mungu atajua. Sawa. Mimi nakibamia.